Mheshimiwa Bartholomeo Manuga, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chato, Mheshimiwa Egidius Kataruga, baba paroko wa parokia Mlimani, Mheshimiwa Abdalla Abdurahmani Abdalla Ismail, shehe mkuu wa wilaya ya Chato, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, Mheshimiwa Omar Mkombole, afisa elimu msingi wa wilaya ya Chato, waheshimiwa viongozi mbalimbali, masista, watoto wangu wapendwa na wazee wangu na wananzengo wote mlioko hapa leo, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uhai na kibali cha kukutana hapa leo. Vile vile nachukua fursa hii kipekee kuwashukuru wote kwa kuitikia wito wangu. Karibuni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi mbalimbali mlioko hapa na wageni wangu wote, kama mjuavyo, jana tarehe 17 Machi 2022 ulitimia mwaka mmoja tangu tuondokewe na mpendwa baba yetu aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi nimeona ni vyema nikatoa walau kazawadi kidogo kwa ajili ya wenye uhitaji ili kumwenzi. Sambamba na kumbukizi hiyo, tukumbuke kuwa tangu tarehe 2 Machi 2022 Wakristo kote duniani walianza kipindi maalum cha mfungo wa Kwaresma wa siku 40, ikiwa ni ishara ya mateso pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo aliyejitoa sadaka ya kuteswa, kufa msalabani na baada ya siku tatu akafufuka ili atukomboe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kufunga na kufanya toba, kutafakari maisha yetu, tujikane nafsi zetu kwa kutenda mema na kujizuia kutenda vitendo viovu ili tujisogeze karibu na Mwenyezi Mungu. Katika kipindi hiki tunapaswa kusaidia wenye uhitaji na shida mbalimbali. Ndugu zangu, tumkopeshe Mungu kwa utoaji wetu. Wenye uhitaji naye atatulipa. Katika Mithali 19 mstari wa 17 inasema hivi: amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi mbalimbali mlioko hapa pamoja na wageni wangu wote, wakati wa uhai wa baba yetu aliyekuwa rais wa tano wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, tulijiwekea utaratibu wa kugawana kiasi tulichojaliwa na wenzetu, hasa nyakati kama hizi za kipindi cha Kwaresma na hata wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi, nikiendeleza kiutamaduni hapo na pia nikiwa ni miongoni mwa wanajumuiya wa Kikristo, nimeguswa kutoa sadaka yangu ndogo kwa ajili ya familia watu 100 zenye uhitaji na ndugu zetu walioko gereza la Chato.
Tatu vya kulelea watoto vya Ibuni, Bwanimu, Bwanga.